Naam, waligani yetu wa Feti Media, ni time nyingine hii hapa nzuri kabisa tunakutana hapa Feti Media kwa ajili ya kuendelea kuhabarishana, kupeana habari kem kem kutoka huku na kule. Basi chaneli ni moja tu ambayo inakupa habari hizo zote, si nyingine bali ni Feti Media. Yako mengi makubwa mazuri ambayo tumekuandalia kwa siku ya leo, hopefully utafurahia, utaenjoy. Cha msingi tuwe sambamba pamoja kwa ajili ya kuendelea kuyapata hayo yote. Humo ndani niko na mwenzangu leo JR Austin and LUC, wakazi wa Dar es Salaam na Pwani. Kuna hali fulani ya mvua mvua hivi. By the way, we have to thank God for this. Wanakwambia mvua ni zawadi toka mbinguni, umeona eh? Lakini kizidi sana, unajua unatokea nini. So tuombe Mwenyezi Mungu iwe ni mvua nzuri tu ya baraka ya wastani fulani ya kutoa angalau joto na jua la Dar es Salaam na kustawisha mimea ambayo wakulima wameipanda, ndugu zanguni. Lakini wacha nikumbushe kwa wale ambao bado hujasubscribe, kusubscribe, kuturn on notification pamoja na kualika wenzio wawili watatu hapa Feti Media kwa ajili ya kuwa pamoja tukihabarika, tukipashana habari moto moto. JRC, mambo vipi?
Ah, mambo fresh, mambo kama kawaida, kama unavyoona Mungu anasaidia, tuna afya njema. Yeah.
Kwema kabisa.
Kwema kwema kabisa, kwema kabisa, tunaendelea kuisongesha mdogo mdogo ya.
Tunaona sakata kubwa ambayo limeendelea kwa sasa. Chanzo kikubwa ni baada ya Yanga kupokea kichapo cha goli 3-1 kama sio bila hivi.
Moja.
Unazungumzia ni tatu?
Moja, 3-1.
Okay, pengine una lipi la kuzungumzia sasa kwa upande huo wa mechi ambayo ndio imekuwa chanzo cha ugomvi? Kama ni ugomvi kwa sababu the way watu wanavyopelekana huko mputa mputa mtandaoni ni jambo ambalo sio la kawaida kabisa.
Ah, mimi cha kuambia kwamba mpira sio ugomvi, mpira wa matokeo matatu, kuna kufungwa, kushinda na draw. Kwa hiyo wanapaswa kukubaliana na wote, hata kama wameongoza katika miaka kadhaa, historia waga zinavunjwa. Sio siku zote utakuwa wewe wa kwanza. Ndio maana nasema maisha kama gwaride, ukisikia nyuma geuka, wa mwisho anakuwa wa kwanza. Ndio maana yake hiyo. Kwa hiyo lazima na wenyewe watakuwa wamejipanga. Ina maana kila mtu anahitaji awe na timu ambayo ipo sahihi. Sasa kuna mashabiki wanakuwa wanakasirika kufungwa. Wakati kufungwa ni moja ya mchezo, mbona Simba wakasirika, wanafungwa tu, wanakaa kimya. Kwa hiyo kufungwa ni moja ya mchezo. Kama mchezo umechezeshwa kihalali, kihaki, pia msimlaumu kocha, msimlaumu mchezaji, kwa sababu hana uwezo yeye kocha kusema eti achezeshe kama game. Hamna. Yale sio magame, ni watu ambao wanacheza. Kwa hiyo mpira, na ndio maana mpira una matokeo matatu, na nasisitiza tena wana Yanga, mpira una matokeo matatu: kushinda, kufungwa na draw. Alafu mpira ni urafiki pia, mpira ni naweza nikasema ni kazi. Kwa hiyo inaingizia watu pesa. Ila mpira usije mpira ukavunja undugu. Yaani mpira niseme ni urafiki tu, ni sasa yani watu mnacheza game. Yeah.
Kuna watu wamekuwa wakihusisha swala hili na utani wa jadi kwamba Tundaman pamoja na Harmonize ni watu au ni wanamuziki, lakini licha ya wanamuziki wao ni mashabiki kindakindaki wa timu kubwa nchini Tanzania na bara la Afrika, nikizungumzia Simba na Yanga. As always, Tundaman amekuwa ni shabiki mkubwa sana wa Simba, na kipindi hiko hiko pia ndugu yetu huyu hakuwa nyuma wala hakusubutu kujificha kwamba yeye ni mpenzi wa timu ya Yanga. Kwa watu kitu kinachoendelea kati ya Harmonize na Tundaman watu wanachukulia kama ni utani wa jadi. Kwa upande wako wewe unalionaje?
Kama ni utani wa jadi ni kitu kizuri kwa sababu Tundaman amefanya remix ya wimbo wake. Kwa mimi nitaona ni kitu kizuri kwa sababu hapo wanatafuta pushing, ushaona. Sababu wote ni wasanii afu ni marafiki, wana ngoma ambazo washaizifanya. Kwa ila kama ni serious, Harmonize apunguze hasira, apunguze, yani a cool down, kwa sababu mpira una matokeo matatu. Tena namwambia Konde Boy, mpira kuna na waizo hivyo yani. Yeah.
Sawa sawa. Na what if ikawa ni ukweli, unadhani pengine anachofikiri kwa muda huu hapa ni kwamba maslahi yake binafsi, kwamba goma lake lilikuwa limeenda, lakini tu baada ya ndugu yetu kuja kuachia remix, yani remix na yenyewe imetembea kinoma noma. Huoni pia anaona shaka au anaona pengine atapoteza ule upepo wa ngoma yake?
Hapana, kwa sababu Harmonize amevuka mipaka mpaka ameamua kuwataja hadi ma DJ kwamba asipige ngoma yake, wapige ngoma ambayo ameimba na Nandy. Yaani amekataa kabisa, anasema wasiipige kwa kipindi hiki. Sasa hapo ni yeye mwenyewe anakuwa anakosea kwa sababu ngoma inapigwa tu kwa sababu ni nyimbo nzuri. Sio watu wanaisikiliza nini wamekubali.
Kufungwa kusababisha eti ukastopisha watu kupiga nyimbo. Na nyimbo watu wanao kwenye simu yake. Mimi kwa mfano na nyimbo kwenye simu. Hiyo tena ni mali yangu. Kwa sababu ipo kwenye simu yangu napiga ninavyotaka kwenye muziki wangu kweli. Utanistopishaje kati nimetumia bando langu na imekuingizia pesa? Yeah.
Wadhani hiyo inaongeza nini, inapunguza nini katika mziki wa Harmonize kwa mafans ambao walikuwa wanampenda Harmonize na mziki wake na kila kitu anachokifanya kwa kauli au hatua ambayo inaonekana anaichukua? Ilianzia kwa Tundaman, lakini sasa hivi naona inatanuka mpaka kuwafikia DJs ambao wanakuwa wanasherehesha sherehe, wanasherehesha clubs hapa na pale mjini.
Hiyo inapunguza kwa sababu Harmonize atajipunguzia mashabiki kwa upande wa Simba, kwa sababu akiendekeza sana utimu, yani timu serious sana, atajipunguzia mashabiki zake kwa sababu mashabiki zake sio wa Yanga tu. Kuna mashabiki wengi, wengine wanatokea Tabora, wengine wanatokea wapi, alafu unakuta hao wa Tabora wanacheza nyumbani, kesho. Kwa mimi cha kumshauri kama Harmonize ni kwamba asipende sana hata kama amekasirika ni bora angemcheki mwenyewe, tuna maana najua namba yake anaweza akakosa kwa sababu ni mashikaji. Na tunaweza kuona kwanza Tundaman baada ya kuachia alikuwepo Konde Gang, wamekutana kabisa wanaongea, wakati ashatoa hiyo nyimbo wanaongea tu fresh.
Au pengine mzee baba alikuwa hajashuka kwamba mwamba ameachia remix.
Hamna, ameongea kabisa. Naona Makolo ameamua mtoe nani remix ya nyimbo yangu. Kwa nyimbo yangu kumbe ilikuwa inaumiza sana. Kaongea hivyo hivyo. Wapo na Tundaman pale Konde vile.
Kwa mwisho wa siku tuelewe tu kwamba hiyo ni kama kakiki fulani ambako wamekatengeneza.
Ya, na ukizingatia jana Yanga amenani hivyo. Ni kama mimi nahisi tu ni kama tu utani fulani hivyo wanataniana, afu ni kwa ajili ya kusogeza nyimbo yani, unajua zile. Ya, imani tu apate kuzungumziwa. Yeah.
Tundaman, Harmonize. Kwa haraka haraka hapa yupi ndiye shabiki kindakindaki wa timu ya Simba? Anakaa kabisa huyu ni shabiki na sio mfanyabiashara katika timu ambayo anashabikia.
Mimi Tundaman nimeanza kumuona kitambo. Hata Tundaman licha ya kupata si mashow ni mtu ambaye anakuwa ana support sana ni wana Simba, ni yeye hajakaa kimaslahi kwamba eti mpaka aende akapige show nini. Hapana. Ila pia Harmonize siwezi jua tangia utotoni mwake kwa anashabikia timu gani. Yeye amesema Yanga. Kwa hiyo huwezi ukampinga mtu nao ukizingatia.
Au pengine kutokana na kauli yake aliyozungumza kwamba asingekuwa mwanamuziki basi angeangukia kwenye wana michezo wa mpira wa miguu.
Yeah, hata mtu ambaye hachezi mpira lakini hapa Tanzania kuna mashabiki wa timu hizi mbili, Simba na Yanga. Yaani mtu unavyokuwa tu automatic, yani unajikuta unapenda timu fulani. Yaani ndio hivyo, yani mpaka unakuwa nayo. Kwa hiyo mimi naona kabisa, ila Harmonize pia naona ni shabiki kindakindaki wa Yanga kwa sababu toka kitambo hata vile alikuwa hajapata nani mashow, lakini alikuwa anapost anakubali nini, unajua zile. Kwa hiyo hao ni mashabiki ambao hawajafuata maslahi. Tofauti na wale wengine unakuta mara unamwona Yanga, mara unamwona Simba, mara unamwona Yanga. Hao ni watu ambao wamesimama sehemu moja.
Kuna ubaya kuwa hivyo kwa ajili ya kupata chochote kitu ili mambo mengine yaendelee?
Sio ubaya, ila hao ni washabiki kindakindaki kwa sababu unaona kabisa wamesimama katika sehemu moja, hajai kuhama. Kwa hiyo ni zaidi kabisa kutoka moyoni, hawafuati kitu. Yeah.
Kipi la kujifunza au yepi ya kujifunza kuyamaki kutoka kwao, hususani wawili hao Harmonize pamoja na Tundaman?
La kujifunza ni kwamba unatakiwa kuwa real hata kama ni msanii. Japokuwa sometimes na yenyewe hiyo